Fungua pamoja na mimi kitabu cha Zaburi 34 na tutaanza hapo mstari wa 7. Tusomewe mpaka mstari wa 16, na ninataka usikize tukisomewa.
Zaburi mlango wa 34 mstari wa 7 hadi 16.
Ndio.
Malaika wa Bwana hufanya kituo, akiwazungukia wamchao na kuwaokoa.
Malaika wa Bwana hufanya kituo wakisunguka wamchao Bwana. Haleluya. Ehe, tuendelee.
Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumaini. Mcheni Bwana enyi watakatifu wake, yaani wamchao hawatahitaji kitu.
Ndio.
Wanasimba hutindikwa, huona njaa, bali wamtafutao Bwana hawatahitajika kitu chochote kilicho chema. Njooni enyi wana, mnisikilize, nami nitawafundisha kumcha Bwana. Ni nani mtu yule apendezwaye na uzima, apendaye siku nyingi apate kuona mema? Uzuie ulimi wako na mabaya, na midomo yako na kusema hila. Uache mabaya ukatende mema, utafute amani ukaifuatie. Macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake hukielekea kilio chao. Uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya, aliondoe kumbukumbu lao duniani.
Haleluya. Nataka tuandamane polepole, hatua kwa hatua, sababu Mungu anazungumza na wewe, sababu amekufanya mtakatifu kupitia kumwamini Kristo Yesu. Na kwa sababu Kristo ndiye aliyetindikwa msalabani ili yeyote amwaminie awe na uzima na awe mwana wa Mungu ahesabiwe haki. So ningetaka usikize neno hili kwa makini sana. Ni encouragement, inakuwa na encouragement kubwa sana, kwa sababu kuna wasiwasi mwingi sana katika maisha haya. Kuna wasiwasi mwingi katika ekonomi hii, kuna wasiwasi mwingi katika ndoa, kuna wasiwasi mwingi katika kulea watoto, kuna wasiwasi mwingi kwa barabara, kuna wasiwasi mwingi kwa hiyo mahali unafanya kazi, kuna wasiwasi mwingi kwa your family. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini wewe umeokoka, ujumbe huu ni wako. Malaika wa Bwana hufanya kituo akiwasunguka wamchao na kuwaokoa. Unaona? Kwa hivyo chochote unapitia utaokolewa. Na wakati huo unapitia bado umezingirwa. Na hii ndiyo muhimu wa kuweka uhusiano wako na Mungu. Unajua, unaweza kufikiria kwamba Mungu huokoa wale wameomba sana. Na unasema, hii jaribu imenipata wakati ule sina breakthrough ya kuo. Sidhani utaokolewa na kuomba kwako. Jina la Yesu liinuliwe. Lakini utaokolewa sababu yuamcha Bwana. Hivyo ndivyo Biblia inatufundisha. Bwana Yesu ainuliwe. Na kuna kitu nataka ufahamu kwamba wale wamchao Bwana kuna jeshi limezingira. Na kwa hivyo hii maisha ya uoga itabidi tuachane nayo. Sababu pamoja na kuwa tunaona maadui, kuna jeshi imetuzingira. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili, Elisha aliomba Mungu afungue Gehazi macho ili aone jeshi la Mungu lililokuwa upande wao. Na nafikiri katika kisasi hiki tutahitaji kufunguliwa macho ya kiroho kama vile Waefeso 1 inasema, ili tupate kuona ulinzi wa Mungu. Sababu maisha yale tunakaa ya wasiwasi inathibitisha kwamba hatuelewi kwamba tumelindwa na Mungu, na inathibitisha kwamba hatuoni ulinzi wa Mungu. Bwana Yesu ainuliwe. Sijui ni wangapi wamebabaishiwa kitu lakini baadaye wakapata walikuwa washashinda, lakini ukweli ni kwamba kilikutia tumbo moto. Ushaipitia hayo? Baadaye unapopata ushindi ulikuweko, Ndio unarealize kumbe Mungu alikuwa ashatenda. Na kwa hivyo kila wakati Mungu wetu anakuwa ametenda, lakini imekuwa ngumu kwa mioyo yetu kufahamu kwamba ametenda. Kwa nini? Sababu we have our own time ile ambayo tunataka kutendewa. We have our own time ile tunataka kuona the move of the Lord. Bwana Yesu ainuliwe. Si Mungu atusaidie tuache kumuendea tukiwa tumeweka masharti. Sababu ikiwa tutaondoa masharti katika kumngoja Bwana, hakika tuta understand wokovu wa Mungu. Bwana Yesu ainuliwe. Inasema malaika wa Bwana hufanya kituo akiwasungukia wamchao na kuwaokoa. Kwa hivyo hakujalishi nini unapitia, kuna wokovu guarantee. In that disease kuna wokovu guarantee. Kwa hiyo economy kuna wokovu guarantee. Kwa hiyo houseland kuna wokovu guarantee. Haleluya. Kwa hiyo wasiwasi wa kulea kuna wokovu guarantee. God is going to redeem our children. Haleluya. Kwa hicho unapitia leo kuna wokovu guarantee. Bwana Yesu ainuliwe. It is just a matter of time. Weka season zako chini that you may allow the grace of the Lord to lead you, ili kuoneshe neema na wakati wake wa kutenda. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna wakati mwingine nishaijisumbua na pesa, lakini inakuwa ile jambo ambalo nataka kutenda halijafika, lakini wakati ule jambo ndio nilikuwa nataka kutenda likifika, Mungu anafungua neema. Na kwa hivyo narealize hiyo neema ilikuweko, ni mimi sikuwa naiona. Na ningeomba Mungu atusaidie sana kuelewa vile yeye anafanya kazi maishani mwetu, kwa sababu kweli ni kwamba Mungu anafanya kazi maishani mwetu. Haleluya. Ambia jirani, Mungu anafanya kazi maishani mwako. Hata saa ile huoni chochote, bado anafanya kazi. Mwambie jirani, maadui hawatawahi tufikia. Hata kama unaona wamekuzunguka, kuna ukuta mwingine wa jeshi la Bwana. Angalia verse 9, verse 8 inasema onjeni. It's like just taste. You will see the grace of security of the Lord. Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumaini. Onjeni, encourage people there, waonje wema wa Bwana. Ukikuta mtu anasumbuka, mwambie hey, usiendelee kung'ang'ana hivi, onja wema wa Bwana, onja. Kuna security, ana provide na anatembea na wewe. Onjeni. I know some of us here, we have testimony how God is faithful. But some of us here, we don't understand. And it's not because God has done nothing in our life. God has done. Lakini kuna watu ni shida kuona kile Mungu amefanya. Haleluya. Kuna wakati mmoja nilikaa hivi kanisani na ni miaka imepita, na nikafikiria mambo ya Mungu na nikaogopa Mungu sana. Sababu wakati huo katika kanisa kulikuwa na watu wawili walikuwa wameajiriwa. Na katikati ya watu 150 na watu wawili ndio wameajiriwa, unashindwa au wengine wote wana survive aje? And that is the time you understand the grace of God is upon their people. Bwana Yesu ainuliwe. Usikae chini uhesabu, lakini jaribu kuhesabu zile pesa umempa landlord mwaka huu wote. Leo ni Disemba. Watoto wameenda shule. Mumekula, mumekunywa the whole year. Bwana Yesu ainuliwe. Na bado shetani anakuhubiria wewe ni maskini. Inahitaji umkanye na umkatase, sababu wewe ni mbarikiwa. Sometimes it's good for us to sit down and begin to kuhesabu neema ya Mungu, sababu neema ya Mungu imekuwa kubwa, lakini hatutaiona ikiwa hatukai chini na kuihesabu.
But the grace of the Lord is sufficient upon our life. Kuna watu hapa mitego ile ilikuwa imetegwa kwao ilikuwa ya kaburi, na kuna wengine hawakuwafuke mwezi wa 4, kuna wengine hawakuwafuke mwezi wa 5, kuna wengine hawakuwafuke mwezi wa 6, wengine hawakuwafuke mwezi wa 7, kuna wengine hawakuwafuke mwezi wa 9, wengine hawakuwa wamefuka mwezi wa... Sasa tuko Disemba. Si ugeuke nyuma hivi na uambie mumejua Yesu ni Bwana. Nasema uwageukie maadui na uambie mumetambua Yesu ni Bwana. Bwana Yesu ainuliwe. Sio kwa kishoka. Sasa hiyo ni Kiswahili. Sio kwa uwezo wa mwanadamu, ni kwa neema. Kwa neema. In fact, wao wenyewe wanajua tumeshashinda, lakini sisi wenyewe ambao tumeshinda hatujafahamu tumeshinda. Maajabu sasa ni hayo. Unaitwa uvalishwe mkufu, alafu unauliza hiyo mkufu ni ya nini? Unaambiwa hii mkufu ni sababu ulishinda. Umeshinda mendo. Unasikia kuuliza nilishinda lini? Some of us here wamefight a great battle but you can't know. Sasa ingine tu ulisikia ai msukumo wa kuomba, ukasikia ai. Sasa ingine ukasikia msukumo wa kulia. Sasa ingine tu ulisikia kiondo na uka take time na Mungu ukalia, ukaomba ama ukatoa saka fulani kwa imani. And that's why wanalia, wanasema umetushinda. Lakini wewe hauna ufahamu umeshinda. Geukia jirani umwambie umeketi hapo sababu umeshinda. Mwambie fahamu leo uko sababu umeshinda. Unajua, the life of human being and the life of animals, it is full of battle. Ukiona swara inasariwa, inaseeka mpaka inabeba mimba, inasaa, isaruti. Na hivyo ndivyo maisha ya mwanadamu ilivyo. Enemy, they are looking for you day and night. Wanatuma namba zao za kugongwa na gari, wakisikia kwanza uko Nairobi, singini sijui sa nini, and you are still making the day. Kwa hivyo ukifika mwisho wa mwaka unageuka hivi unawaambia mumetambua, because wana ushuhuda, wewe ndio una ushuhuda, wao wana ushuhuda. Bwana Yesu ainuliwe. Maisha ya mwanadamu nimekuambia iko kama swara, na hakuna kiumbe kiliumbwa na Mungu ambacho hakiko kwa vita, hata sisimizi. Wewe unajua unakanyanga sisimizi ngapi? Na unajua kuna sisimizi inaishi the day one mpaka the last day of their life, bado ukiwa mnatembea hivyo. Lakini kuna kingine kanaishi only one day, kanakanyangwa. Sababu sisimizi kanyangwa na gari, kanyangwa na wanyama, kanyangwa tangu ukiwa na mawe, tangu ukiwa na nini, kanyangwa na watu. So kila kitu ni adui. Unaona sasa? Na that's how the life of human being is full of enemy. And that's why Christ came. Yesu alikuja sababu tumezingirwa na adui. Na ukisoma kitabu cha Revelation utasikia kulikuwa na argument. Oh, nani ataokoa dunia? Ameteremuka yule mwovu, na dunia iko katika vita. Kuna watu ambao wajielewi. Oh, mimi sitakangi mambo ya vita, mimi sitakangi mambo ya mkanyangano. Vile niliona wameanza hivyo tu, mimi nasema acha nikae tu kwa nyumba. Nani alikwambia hapa kwa nyumba hakuna vita? Vita iko kila mahali, kila kona. By the way, for your information, sio watu wote wanakufa barabarani, wengine wanakufa kwa nyumba, kwa hiyo nyumba, kwa vitanda zao, wanakuja kutolewa hapo na blanketi. Vita iko kila mahali. Enemy is everywhere, every corner. And that's why we need God. We need their security. We need to acknowledge what Jesus is doing in our life.
Bwana Yesu ainuliwe. Ukweli wa mambo ni kwamba kama siye Bwana alikuwa upande wetu 2024, tungekuwa tumezikwa. I tell you the truth. This is the naked truth. Kama sio Bwana alikuwa upande wetu 2024, tungekuwa tumezikwa. Na maajabu ndio ujue tuko na testimony, hata watoto wetu hawajazikwa, wacha sisi. And so we have reason to say thank you Lord. We have reason to celebrate. Some of us tuko Nairobi vile hatuwezi eleza tunaishi aje Nairobi. Hatuna kazi, hatuna house rent. We are surviving. Every day is a day for miracle in our life. Bwana Yesu ainuliwe. And sometimes you can see somebody complaining a lot akisahau kwamba the grace of the Lord is upon their life. Bwana Yesu ainuliwe. Onja uone Bwana yu mwema. Heri mtu yule anayemtumaini. Heri mtu yule anayemtumaini. Haleluya. Kuwa mmoja. Verse 9, mcheni Bwana enyi watakatifu wake, yaani wamchao hawahitaji kitu. Haimaanishi hutakuwa na mahitaji, inamaanisha hutakosa kitu. Kiswahili hiki ndiyo kinasema hawahitaji kitu, lakini the correct Swahili inasema hautapungukiwa na kitu. Ukiangalia King James utaona. Bwana Yesu ainuliwe. Wamchao Bwana hawatapungukiwa na kitu. Haimaanishi hatujapungukiwa, lakini Lord our Father anashughulikia, na very soon utasikia tumetendewa. Kama sasa hapa wengi wetu hatujui tutakula nini Christmas na tutasafiri aje, na tuna tamaa ya kusafiri na kufanya na kukua na sherehe, lakini bado kotie kuramenyithania. But the truth of the matter, it is that tuta celebrate. I'm speaking as your father spiritually. Tuta celebrate, tutasafiri, tutakuwa na ya kupeana na tutakuwa na ya kutosha. Can you imagine? That is the good news. No nginyagia riu gutirĩ kũramenyithanio. Bwana Yesu ainuliwe. Mpaka saa hii hakujafunuliwa vizuri ni kwa namna gani. Mstari wa 10, wanasimba hutindikiwa, yani ukosa, upata njaa, bali wamtafutao Bwana hawatahitaji kitu chochote kilicho cha neema. Kwanza natamani na ninaongea nikiwa madhabahuni, wote wamekuwa wakikesha hapo wakitafuta uso wa Bwana. Mungu uwawekee sign ya this Christmas, kuwa na vitu testimony yao sijai happen maishani mwao, si happen hii Christmas. Maisha yao iwe na vitu. Wale wamtafutao Bwana hawatakosa, lakini simba huwa sinakosa. That means you never lack it. Hautakosa. May that grace operate in you.
Amen.
Kwa jina la Yesu. Na Baba wetu ni mwaminifu na ni mwema. Njooni enyi wana, mnisikilize, nami nitawafundisha kumcha Bwana. 12. Ni nani mtu yule apendezwaye na uzima, apendaye siku nyingi, apate kuona mema? Kubali mafundisho ya Mungu, utaishi sana. Utaona siku nzuri zimejaa neema, zimejaa amani. Haleluya.
Amen.
Zimejaa upendo. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
May the grace of Lord come upon your life.
Amen.
Hatuwezi mtafuta Mungu usiku na mchana, alafu inakuwa tu story ile kubwa. Mungu alinineemisha nikaweza kwenda Githunguri na nikarudi. Hey. Toa testimony nyingine. Haleluya. Nini hatia? Sasa hiyo ndio testimony inanyamazisha watu. Wewe unajua wenye dhambi, they are going to spend millions during holiday.
Ati wacha ni save, najua Mungu pia anataka mtu ana mpango. Wacha nikwambie, chochote utapokea kwa wakati huu, kula. January ata provide. Our Father is so rich. Ata provide January. Kula. By the way, naomba Mungu January tusipewe testimony za kwenda Githunguri na kurudi. Tupewe testimony beyond that. Beyond that. Beyond that. At least. Na inaongea nikiwa serious. Brother Ben, niko serious. Chukua mama na katoto. Ndiyo mtoto hata akikomaa haone picha. Ambiwa wow, tulikuwa tunaishi maisha. Bwana Yesu ainuliwe. During holiday tukikutana kurusha mwaka hapa, tutakuwa na testimony. Do you believe? Receive such faith. God has money for you. Ana pesa zako, ana dhahabu zako. Ai, milango ifunguke na usijinyime. Ati nikiwa nimeomba hivyo Titus, Mungu atokezee atende muujiza 100,000. Alafu unaambia Gladys, hapa tufanye budget 5,000, hizi kitu save sababu ya mahali pale. Hiyo itakuwa ya Christmas. Hiyo itakuwa ya Christmas. Hapo pahali pengine Mungu atashughulikia. Naombea watu neema ya Christmas. Asiye na kazi, aliye na kazi, may the grace of the Lord come upon you. Mstari wa 13 unasema, uzuie ulimi wako na mabaya na midomo yako na kusema hila. Na ninashukuru Mungu sababu ya neema hii. I'm sure 100% hii mdomo itakuachilia baraka na ikufikie. Imelindwa. Wacha kutumia mdomo wako kwa sengenyo, kwa vitu zingine. Tumia kwa kubariki. Tumia kwa kubariki. Tumia kwa kubariki. Bwana Yesu ainuliwe. Tumia kwa kubariki. Wacha mdomo wako uwe na matunda. Zuia ulimi wako. Na ninapenda watu wale huwa wananyamaza badala ya kukasirika waongee. Wakikasirika wananyamaza. Kukasirika na kunyamaza ni kuzuri kuliko kukasirika na kuongea. Bwana Yesu ainuliwe. Sababu ukiongea kwa hasira utaongea. Na unajua. Na wakati mwingi mtu akiwa kwa hasira anaongea kama showe ama gukawe. Sababu hasira inakurudisha kwa madhabahu ya ukoo. Bwana Yesu ainuliwe. Zuia ulimi wako. Zuia ulimi wako. Bwana Yesu ainuliwe. Nashukuru Mungu tangu nilipoamuka nimenena baraka mpaka sasa, na nitazidi kunena baraka mpaka ibada hii iishe. Bwana Yesu ainuliwe. 14. Acha mabaya ukatende mema, utafute amani ukaifuatie. Acha mabaya utende mema, tafuta amani uifuatie. Fall peace. Bwana Yesu ainuliwe. Fall peace. Fuata amani. Na ukiwa mtu wa amani, baraka za Mungu hamtapitana. Hamtapitana, mtakaribiana, mtakuwa nazo. Haleluya. Natabiri kama bwana yako yuko hapa, Mungu ampee pesa na ampee mzigo wa kupeleka honeymoon ya ajabu. And I'm very serious. I want to hear testimonies. Na yule ana wa kumpeleka nganga, malaika wa pesa ashuke, alafu naye Roho Mtakatifu afidi mawazo isiyo ya kujinyima. Isiyo ya kujinyima. Bwana Yesu ainuliwe. Mungu atubariki.
Na tutende mema. Unatoka hapa unaenda nyumbani unapeleka shopping ya 15,000, alafu tena unawaambia nimeenda holiday. Unaenda una spend 100 na unarudi bila stress. Kai ungikua ri sikarĩo no na tutirakua. Haleluya. Ciakorwo ciho citanyuke. Mũkũigua citanyuke. Twĩtĩkĩtie Ngai Januari nĩ ĩgoka nacio cia Januari. Ici tũraheo nĩ cia Dithemba. Haleluya. Najua kuna watu wanakuanga huko kwa akina Nancy wanasomeshanga economy, wanakaa mtu baridi. Hey. Ati huwezi kuwa hivi, lazima ukuweze. Wewe unataka kuniambia watu wote wamefanikiwa na kusave? Ha? Hai. Mtu anakuweka baridi, unakaa bila kuongeza kilo, bila kupungua. 14, acha mabaya ukatende mema, utafute amani ukaifuatie. 15, macho ya Bwana waelekea wenye haki. Macho ya Bwana waelekea wenye na masikio yake ukielekea kilio chao. Macho, masikio. Kwa hivyo kile ulilia usiku Mungu alisikia. Ninafikiri nikimaliza hii msawingi tutasimama, kila mtu atabirie Christmas yake. Aki, kila mtu aongee vitu, na usiongee vitu za kawaida, lakini ukiwa na bali na mimi unaweza ongea hizo za kawaida. Bwana Yesu ainuliwe. Pamoja na kuwa tutakuwa na sikukuu ya kutosha hapa katika jina la Yesu hapa kanisani, pia watu wasafiri na wengine waende kwa mahoteli, na watu wapeane, hata kwa familia upeleke. By the way, usiambiwe na mtu wa familia ati tuchange. Ignore. Just go and do that shopping and bring there. Wabaki na hizo swali zao za kuchanga. Kuna familia zinakuanga hivyo. Hata ule anaendesha Mercedes, tuchange. Wewe jifanye chisi, nunua, weka hapo. Wafikirie ni maringo, lakini wajui unatukuza Mungu wa. 16 inasema hivi: uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya, aliondoa kumbukumbu lao duniani. Tusiwe watenda mabaya. Uso wa Bwana unashuka kuondoa kumbukumbu zao duniani, lakini wenye haki anawaangalia na masikio yake inasikia kilio chao. Na kwa hivyo nataka tulie Bwana. Simama mahali uliko.